Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Sisi Waislamu tumetakiwa tushauriane, tumetakiwa tupeane maoni, tumetakiwa tuheshimiane maoni. Lakini nataka tuwe na kaida hini: maoni ya mtu yoyote anayekupa katika jambo lolote, elewa mujarradi wijhat nadharihim, wao waona hivyo. Mimi pale ninapokupa maoni usifanye au fanya au ujue ni mujarradi mimi maoni, ni maoni mimi nimeyaona, wewe hukuyaona. Usijalie yale maoni ndiyo hakika ya mambo, na wewe atazame yale maoni unaopewa. Bwana jamaa ameniambia kadhaa kadhaa bwana, kwamba hili jambo mimi nisipofanya au nikifanya itakuwa kadhaa kadhaa. Ni maoni yao. Usitukulie yale maoni waliokupa wao ndiyo hakikatul amri, si wahi yule, ni mujarradi ya maoni. Fala taj'alha waqi'ak, usijalie ndio maisha yako au ndio wewe ulivyo. Au saa ingine mtu kukwambia bwana wewe ushafeli hapo, ushaanguka hapo, ushakosea hapo. Pia neno kama hili ni mujarradi ya maoni tu, maelezo tu amekuelezea. Haiwezi kuwa kweli wewe umefaulu umefeli, ila ukiamini kweli, ameniambia mimi nishafeli, mimi siwezi kuwa successful, mimi siwezi kupasi, mimi siwezi kuwa. Unapoamini hilo, sasa wewe ndio umefeli. Lakini kwa kusema kwao kwamba wewe umefeli, wewe huwezi kuwa, wewe huwezi kupata, wewe la, wewe tukulia ni mujarradi ya maoni yao, wewe ndio takarir. Mimi ni maelezo nakupa, chaguo ni lako wewe mwenyewe kukubali kuwa ni kweli mimi nimefeli, ni kweli siwezi kufaulu, ni kweli siwezi kufanya, ni kweli siwezi kupata. Wewe ndiye unao choose, wewe ndio unachagua, au wewe ndio unayeamua. Kwa hiyo saa ingine hukubidi baadhi ya maoni uone ni mujarradi ya maoni, sio maisha yako ndiyo yale maoni. Na ndio hata utaona mimi saa ingine huja mtu akakupa maoni, bwana nataka uzungumzie kitu fulani, mimi nikisema bila kuzungumza hii hautokuwa muhadhara, bila kufanya hili haitokuwa. Yale ni mujarradi ya maoni wamenipa, na mimi ni kuyaheshimu, ni kuona yule alokupa maoni ukaheshimu, lakini lazima na mimi niwe na karar, kitu ambacho kwamba chaitwa decision. Mimi ndio maamuzi ni yangu mimi mwenyewe kuamini kwamba hili bwana, kuna mambo fulani bwana ni muhimu sana uyazungumze. Mujarrad ya maoni haimaanishi ukishakwambiwa ni muhimu sana wewe uache kila kitu kwamba umeambiwa ni muhimu. Yeye katika maoni yake aona ni muhimu sana nijifundishe. Angalia, safari moja kulikuwa kuna watu wakisafiri baharini, ukaa kwenye visiwa. Sasa kuna shekhe siku hiyo, kwa bahati, kuna shekhe katika ile jahazi, kawa huwauliza wale mabaharia, wewe umesoma nahau? Ng'ombe nahau nini? Nahau ni ile kina dharaba Zaidun, dharaba fi'lu madhi, Zaidun fa'ilun marfu. Ulimwambia mimi sikusoma hizo. Wewe basi nusu ya maisha umeyapoteza.
Ule nahodha akamwambia inshallah kirudi takwenda kusoma nahau, kama nahau nusu ya maisha takwenda kuisoma. Shekhe aona kusoma nahau ni nusu maoni yake, na huyu nahodha naye akaona kwa mtazamo aliotazama shekhe kwamba ni kweli nahau ni nusu ya maisha. Bahari kaanda misukosuko suko suko kweli kweli, kawa sasa chombo hakina henda mrama, hakuna budi la kizame. Sasa nahodha akamuuliza shekhe, shekhe umesoma kowea? Shekhe akamwambia mimi sikusoma. Akamwambia wewe umekosa maisha yako yote. Hizo nahau sasa nazifanya kazi hapa. Wewe ulikuwa sasa mtazamo wa huyu shekhe na mtazamo wa baharia, maoni yake aona mimi madamu naishi kwenye kisiwa, kwanza kitu cha kwanza baada ya kumjua Mola wangu mimi mwanzo nijue kuowea. Sasa haya ni maoni ya kuambia bwana, fanya bidii, jifundishe kuogelea. Maisha ya kwetu hapa ni lazima uvuke kila siku, bila kujua kuogelea wewe utayakosa maisha yote. Sasa mtu zingine huja akakupa fikra kama hizo, bwana tutaka uzungumzie masala fulani, Mwenyezi Mungu awajaze khairi, Mwenyezi Mungu awabarikie. Kila ule ambaye kwamba aona kuna umuhimu wa kuzungumziwa jambo fulani. Lakini nitakacho message nitakao kuitoa ni kuwa vingine sengine huja akakulaumu wewe bwana, mada gani yozungumzao, na pengine mimi sikuzungumza mada, ni suala mtu amekuuliza. Mtu akuulize mfano ni suala yeye akuuliza, pengine halina umuhimu katika jamii, lakini yeye aona ataka kujua suala kama hili, akuulize tu kwa mfano, kwa nini Hawa atoke kwa Adam isiwe Adam ndiye mwenye kutoka kwenye Hawa? Ni suala, kwani ingekuwa Adam ametoka kwenye Hawa ndio kungekuwa nini cha zaidi? Lakini yeye pengine ataka kujua kwa nini Adam asiwe Mwenyezi Mungu mwanzo akamuumba Hawa, kisha Adam akawa ndio mwenye kutoka kwenye Adam atoke kwenye Hawa. Tena pengine Adam azae tu, Hawa azae tu Adam, kama Nana Mariam alivyomzaa nani, ingekuwa jambo jepesi. Sasa utakuta pengine huyu mtu kama huyu, pengine ukimuuliza sababu za kutayamamu hayui, lakini hata kichwa chake kimeshughulika atakujua kwa nini mwanzo akawa ni Adam asiwe ni Hawa. Umefahamu? Mwingine atakuja kukuuliza yai ndio lilomzaa kuku au ni kuku lilomzaa yai? Umefahamu? Yeye sasa kumwambia huyu usiulize hili, utakuwa umemfanya hana maana. Ukimjibu utaonekana wewe huzungumza mada ambazo hazina maana. Mimi sikuzungumza, ni suala mmeulizwa, mimi nimejibu. Kwa hiyo tusitukue sengine mtu akikwambia jambo wewe ushatukua moja kwa moja kwamba hii ndio waqi wewe atakaoishi. Jua haya ni maongelezi yeye ataka kukuongeleza, ila tofautisha. Wakati inapokuja sasa ni nasaha, ni nasaha, na hichi ni kitu kizuri haswa kwa mashekhe. Umnasihi unapoona amekosea, Mungu amjaze khairi. Sheikh Abu Hamza, Mungu ambarikie, Mungu ampe umri mrefu. Kuna klipu mimi siku moja nilizungumza hapa, na klipu hii nikazungumza wakati inapotokea matatizo baina ya mume na mke. Wakati inapotokea matatizo baina ya mume, tusiwe na haraka ya kuwata mke. Mwate wewe, apige nduru, wewe nenda go east go west, lakini usiwe na haraka kumwata. Lakini jitahidi wakati utakapokuamua sasa, mimi nimechukua maamuzi ya kuwa nifanye nini, niache, acha, ndio hiyo hiyo, pata potea. Sasa mimi nikaelezea hii kama maoni, si maana kwamba sharia yatuambia ukiacha acha pata potea. La, sharia haijasema hivyo. Sharia imetuambia at-talaqu maratani, yani acha na una haki ya kuregelea maadamu umeacha talaka moja, acha, umepewa tena nafasi ya kuregelea. Lakini mimi kwa wijhat nadhari, kwa mtazamo wangu nikasema mara nyingi Unapomwacha mke ukawa na haraka haraka, mmekuacha, kisha baadaye basi nisamehe, haya mmekuregelea. Ule mwanamke ona, huyu hawezi kuishi bila ya mimi. Au wewe mume, ilikuwa ni hasira. Ule mke ayua, hawezi huyu bwana, atakuata tena. Kesi nyingi tumepata watu wamemaliza talaka tatu, sasa uzengia tena suluhisho, wangewekewa 100 wangezimaliza. Kwa sababu gani? Walifanya haraka kutukua maamuzi ya nini? Kuacha. Maamuzi ya kuacha yataka uwe na makini. Mwambie yule mwanamke, mimi siachi, lakini nikiacha ni fimbo ya mzuka, huwa ni moja tu. Sijasema sharia iwe fimbo ya mzuka, ifahamike vizuri. Na wewe ni kwenda kukatakata klipu hawa. Tukua jukumu kwa Mungu, eleza lile litakalo, eleza ilivyoelezwa, usikate pale utakapo wewe tu kutaka kujiridhisha roho yako. Sasa Sheikh Abu Hamza akanambia wengine watafahamu kwamba ukiacha ni hiyo hiyo, kwamba haifai kuacha mara moja, mara mbili, mara tatu. Nataka uifahamishe hii. Umeona, hii ni nasaha, haya si maoni. Kama hii hukubidi wewe uitukue. Kuna tofauti ya nasaha na kitu gani? Maoni. Maoni ni maoni yake, wewe waweza kuyafikiria ukayangalia haya maoni yake, sivyo mimi ninavyoishi. Lakini nasaha kama hii kurekebisha, kweli mtu aweza kuona kwamba kumbe ukiacha ni hiyo hiyo moja tu. La, aliyofahamu namna hiyo amenifahamu mimi makosa. Kuacha kama alivyosema Mwenyezi Mungu, at-talaqu marratani, kuacha una nafasi mara ya kwanza umpe talaka moja kabla hajamaliza eda muregeleane, kisha umwache kama kumetokea tena matatizo muachane mara pili kabla hajamaliza eda muregeleane. Ukiacha mara tatu khalas, imekwisha. Fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan, baada ya hapo hakuna tena nafasi. Kwa hiyo Sheikh Abu Hamza, Mungu amjaze kheri na mbarikie, akanitanabahisha kwa hili, na ya rate tungekuwa watu tanabahishana. Wengine atakuja tu akulaumu, shekhe, maneno gani unenao, mfikiri umevuta bangi, sijui utafikiri uko maskani, sijui utafikiri wazungumza na wahuni, maneno ya kihuni. Hutopata faida wewe. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambiaje katika Qur'ani kutuelimisha, waqulu linnasi husna. Hata kama amekosea waambie neno zuri. Huna haja kumwambia mtu maneno gani, maneno mabaya, maneno ya kihuni, maneno ya kishenzi, maneno ya kipumbavu. La, hoko si kumnasihi. Kumnasihi mwambie maneno yaliokuwa mazuri. Tuambiene maneno mazuri. Wahudu ila tayyibi min alqawli, Mwenyezi Mungu atuambia wahudu ila tayyibi min alqawli wahudu ila siratil hamid. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis salah.